Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Team Zari the Boss Lady bwana, wameweza kuona ule ujumbe ambao Zuchu ameweza kutumiwa na Diamond Platnumz. Ujumbe mzito kweli kweli, ujumbe ambao umesimama mahala pake, lakini sasa watu pia wanalaumu kwamba Diamond Platnumz vipi, tajiri kabisa alafu anaandika kama bata. Watu wanasema kwamba mwandiko wa Diamond Platnumz kidogo kusoma unakuwa ni kazi kwelikweli. Hata mimi nimejaribu hapa kusoma, kuna sehemu unafika unaona da, sasa huyu jamaa mbona alikuwa anashindwa kufuata mstari? Yaani anaandika anakomea katikati, anaandika tena kwa chini yake, kumbe ndo hiyo hiyo sentensi kwa juu tena anaandika sentensi nyingine, analeta tena kwa chini anaandika sentensi nyingine, yaani hovyo hovyo. Lakini hapa kwenye aka ka ujumbe by the way Kelly ameweza kuwaletea, lakini Kelly amekasummarize tu, hajakasoma kwa sababu kanachanganya kweli kweli. Yeye Diamond Platnumz kitu ambacho alikiandika ni kwamba happy Valentine baby. Anasema kwamba yes, anasema kwamba hakuna chochote ambacho naweza nikakupatia wewe zaidi ya upendo. Anasema kwamba na katika hii Valentine, anasema kwamba usizani kwamba nimechelewa kukuwish au kukutakia happy Valentine. Anasema kwa sababu unajua kwamba mimi nakupenda na siku zote wewe, siku zote kila siku kwetu, jana, leo, kesho, kila dakika na kila siku kwetu ni Valentine. Anasema kwamba kila sekunde ya maisha yetu kwetu ni furaha. Anasema na hiyo ndo sababu sikutaka kukuwish happy Valentine. Anasema Mwenyezi Mungu akujaze roho yako, moyo wako furaha, lakini pia ijaze wallet yako pesa ili uweze kununua vitu vingi sana, manyumba pamoja na maardhi huko Zanzibar. Anasema unajua kwamba jana siku sijui ni kwetu kila siku ni sikukuu. Okay, anasema kwamba unajua jana mimi sikuhangaika na ile siku kwa sababu kila siku kwetu ni sikukuu. So hapa ndo kwa ujumbe ambako ameweza kukasoma. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kukaelewa elewa, lakini ndo hivyo kwa sababu kuna maneno mengine anakuja chini, mengine anaenda juu, mengine anakuja hivyo yani, au sio? Zuchu akaja akasema nimelia kama fara baada ya kusoma huu ujumbe. Sasa Team Zari Boss Lady akawa ameona ule ujumbe hapa naona Zari Nation akaja akafanya ile fyonzo ile amefyonza kweli kweli. Alafu yakaja akasema kwamba in short hakupewa zawadi. Ukisoma ni kuwa Diamond Platnumz kaandika may God fill your heart with joy and a wallet full of money to buy your plot and more houses in Zanzibar. Yani ameambulia barua na prayers tu. Mwacha aliye, hata ingelikuwa ni mimi ningelia, alafu barua akajiandikia mwenyewe, sio Diamond huyo. Da, Team Zari was ready. Team Zari wanateseka sana jamani. Hiyo yote ni kwa sababu Zari was ready hayuko na Diamond Platnumz. So anasema hata Zuchu kwa Diamond Platnumz hajaambulia chochote. So hapa ameweza pia kukaelewa kwa kakipanda, anasema Diamond Platnumz alipokuwa anasema Mwenyezi Mungu aujaze moyo wako furaha na wallet yako aijaze pesa ili uweze kununua maardhi mengi pamoja na manyumba huko Zanzibar. May God fill your heart with joy and a wallet full of money to buy your plots and more houses in Zanzibar. Huyu akaja akaendelea kwa kusema kwamba yani ameambulia barua pamoja na prayers tu. So mwacheni aliye kama fara kwa sababu hata ungelikuwa ni wewe ungelia, alafu barua kama kajiandikia mwenyewe, lakini handwriting ni ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz tunaonaga pia anavyobuy huko mavitu huko Marekani anakuwa na andika andika pale na nini, kwa hiyo manake watu wanaujua mwandiko wa Mondi. Huyu akaja akasema jamani, maybe the English wasn't Englishing. It may be the English wasn't Englishing. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na vyenyewe kwamba na kenyewe kanavyohangaika sasa utafikiri ndo kataolewa, kumbe kanachezewa tu. Maana ukiangalia kwa jicho lenye umakini Utagundua ni yeye ndo analazimisha penzi. Alafu Diamond Platnumz huko kwa mama watoto amefungiwa vioo, sasa hana budi apretend kuwa yupo, kumbe hayupo. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema kwamba mwache amuoe huyo, ndio level zake, wote Waswahili wanawezana huko, kwingine zilikuwa ni level za juu sana, huyo mwamba hakuziweza, anaweza huyu Mswahili mwenzie ambaye hata akimfumania live anatulia tu, hapigi kelele au hatoi ua jeusi. TEAM Zari the Boss Lady bwana, kutawa ni wa Tanzania na wao pia wanashadadia wakati kwamba watu wanashadadia Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady alikuwa ni, yani Zari alikuwa ni level za juu sana. Alikuwa level za juu sana kuwa na Diamond Platnumz. Kwa wakati wao wenyewe pia walimfahamu Zari kupitia Diamond Platnumz. Yeye akaja akasema exactly, Zari hakufaa kuwa na Diamond Platnumz, level yake ni ya juu sana. Yeye akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba hivi ni Nillan ndo aliandika hii? Yeye akaja akasema shame kabisa kwa sababu kwamba hebu acha kumwaibisha Nillan. Anasema kwamba anaandika he writes better English than this. Mwingine pia akaja akasema mbona kama anahangaika sana huyo. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba must she ashamed her boyfriend like this, even constructing a sentence is problem. Yani mtoto wa nasari ako better kuliko Diamond Platnumz. Wajinga wawili wamekutana. Kwa sababu kwamba yani siku hizi maisha yetu bwana yote yamehamia Insta. Sasa hiyo barua mbona kama imeandikwa na Nillan? Bwana, weka comment yako hapo chini na zaidi pita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.